Tunaamini tutakapoenda mahali petu pa kazi tutaona mabadiliko. Na ndio maana wale wakubwa nimesema wao tumekutana nao Dodoma. Tukasema baada ya hao wakubwa wanaofuata hawa nao tuwape hii elimu, pengine huwa hawaambiwi, ili tutakapokuwa tumemaliza hii cycle mtu atakayefanya tofauti na hapo tutajua ameamua kufanya kwa makusudi. Kama ni elimu tumempa, miongozo anayo mezani na elimu tumempa na bado amekaidi kufuata tunachoelekeza, basi itakuwa ni kazi ya kuchukuliana hatua. Hatutakuwa na namna nyingine ya kufanya, kwa sababu hatuwezi kuwa na utumishi wa umma unaolalamika kwa mambo ambayo yako ndani ya uwezo. Mfano hayo mauhamisho ndo balaa huko, usiseme. Mtumishi anaomba kuhama, haambiwi chochote. Manake barua yake, kwa sababu na mtumishi mmoja amenipigia halmashauri moja, ameandika barua haijajibiwa zaidi ya miaka 10. Haambiwi chochote. Haambiwi tumekukatalia uhamisho, haambiwi kuna changamoto nyingi. Yaani mtu kumjibu mtu, na sasa hivi tuko kwenye mfumo ndo huko kuna backlog kubwa. Ukifika pale unaona status accounting officer, hapo ndo imekwama, itakaa miaka miwili mitatu. Accounting officer haandiki chochote, hata umchape viboko. Wewe umeandika umemaliza, sasa wewe subiri, itakuwa kwenye status ya accounting officer mpaka utakapojuta wewe mwenyewe. Hawafanyi chochote. Sasa hayo mambo ni ya uwajibikaji. Wewe kama unaona ikama yangu haitoshi, na shauri mtumishi huyu asihame, andika, hakuna naye kuzuia. Sasa unapoacha vile, wanaona kama tunatengeneza hii mifumo kufanya geresha, tunatengeneza hii mifumo kuwalaghai watumishi. Haikuwa nia hiyo. Hiyo mifumo tunaijenga ili iturahisishie kazi. Sasa tunaweka kwenye mifumo, na nadhani nimelisema mara nyingi, na kaimu katibu mkuu mliangalie tena ile takwimu inakaa zaidi ya maombi 10,000 na yapo yamening'inia zaidi ya mwaka, undecided, yani hayana chochote, yani yako tu, mtu ameamua kufanya disclaimer, asemi chochote. Lazima tufike hatua mtumishi anapoleta jambo lake li address, kwa sababu kuiacha kutokuifanyia kazi si kwamba ndo umetibu tatizo, una create tatizo lingine na lingine zaidi, kumuongezea yule mtumishi msongo wa mawazo. Anawaza atakiingia ESS tu anakutana na neno status ya uhamisho wake accounting officer. Akifika kazini pale unamwasaini kazi, anasema huyu accounting officer ambaye amening'inia na uhamisho wangu ndo ananipa hizi kazi. Anafanya mgomo baridi, performance inashuka. Bora ajue hapa nimegomewa, ni kama toshi mpaka nipate wa kubadilishana naye, na wengine hata hao wa kubadilishana nao inagoma pale, inakaa hapo. Yaani watu hawana habari kwamba tunabidi tuwajibike ili kunani, lakini zikija zile zenye maslahi ya kwetu, hiyo hata jioni haifiki, hiyo itatoka muda huo huo, hata kwa nguvu. Kama huyo nani afisa nani huyo mtunza fedha wa halmashauri au wa taasisi, ikafika jioni hajapitisha hilo maslahi, siku itakuwa mbaya, atapokea kila aina ya lugha. Basi the same spirit kwenye maslahi tunayoitumia, basi na kwenye maslahi ya wengine tuwe na spirit hiyo hiyo ya kufanya vitu kwa wakati. Yetu sisi ni kusimamia rasilimali watu. Hivyo ni muhimu kuhakikisha rasilimali watu inasimamiwa vizuri ili kuweza kuleta tija katika kuleta maendeleo kwa Watanzania. Rasilimali watu ikisimamiwa vibaya, matokeo yake ya utendaji hushuka na utendaji kazi hushuka, na hivyo kupelekea kushuka kwa uchumi. Hivyo ndugu washiriki, napenda kusisitiza kwenu jambo kubwa la kwanza ni uwajibikaji wenu, na hiki kikao naamini tutaelezwa mambo mbalimbali ambayo yanahusu taratibu, sheria na kanuni. Na baadhi ya watumishi sio waaminifu, wao wanachoangalia ni maslahi yao, hawatangulizi maslahi ya taifa mbele.
Jukumu la kutoa tafsiri ya sheria ya utumishi wa umma kwa mujibu wa kifungu cha namba 82B pamoja na namba 83I cha sheria ya utumishi wa umma. Katika kutimiza azima hiyo, Katibu Mkuu Utumishi kwa mamlaka aliyopewa kisheria amekuwa akitoa nyaraka na miongozo mbalimbali ili kuwezesha watendaji wake kupata urahisi wa kutafsiri utekelezaji wa sheria pamoja na kanuni zake. Miongozo hiyo ni sambamba na ile inayotolewa na Mkuu wa Utumishi wa Umma kwa maana Katibu Mkuu Kiongozi. Ndugu washiriki, kama ilivyoelezwa awali, kumekuwa na kasumba ya kutokufuata sheria, kanuni na miongozo, waraka mbalimbali zinazotolewa Aidha, kwa kutokulitambua hilo, vikao kazi mbalimbali vimekuwa vikiandaliwa kwa lengo kuwafanya watumishi wawe na uelewa pamoja juu ya sheria, kanuni na miongozo. Na hii ndio lengo la kikao hichi cha leo. Vikao vimekuwa vikifanyika kwa uwakilishi mchache, na katika utekelezaji imeonekana message haifiki kwa usahihi. Ndio maana kama tulivyoelezwa, lengo la kikao hichi tumetumia mfumo wa kanda na kupata uwakilishi mpana ili message ifike kwa wakati na kutatua changamoto zinazokabili.
Na wale walioko kwenye taasisi za umma wakaelewa, inatusaidia zaidi katika kutekeleza majukumu yetu, kwa sababu tunakuwa na uelewa mmoja katika kushughulikia utumishi wa umma. Kwa mara ya kwanza tumeamua kufanya sasa kwa kanda, na tumeanza na hii kanda ya Ziwa ikijumuisha hiyo mikoa 9. Tunaamini hao wakielewa kwenye kanda hii kwa hii mikoa 9, tunaamini kwamba watawasaidia sana wakuu wao kuwashauri ipasavyo kuhusiana na sheria ya utumishi wa umma. Tunaamini kwamba hii itafungua daraja ambapo yule anayemshauri aliye juu yake kupata uelewa sahihi wa kile anachokifanya. Tunapata changamoto kubwa sana, mgeni rasmi, kwenye masuala ya nidhamu. Tunatamani tukitoka hapa tutengeneze network ambayo itatusaidia kufanya consultation kutoka halmashauri moja, kutoka halmashauri nyingine, kutoka taasisi na kuja kwenye majiji.